Mheshimiwa Rais mtukufu William Ruto hafanyi kazi. Akienda kufanya kazi wanalalamika, akikaa wanalalamika, sijui shida yao ni nini. Hii project anasema Ruto ana launch, hizi ni project Uhuru alizilaunch hakumaliza hata hii kuendelea. Sasa Ruto akikuja kuwaendeleshea bado wanalalamika. Bana, nyinyi watu wa koti kubwa mwache kutusumbua hapa Kenya bana. Mtupatieni rais afanye kazi. Mr. Speaker, hii mambo ya Sifuna anafungua chama chake, hiyo sio mambo mageni Kenya. Siku hizi chama imekuwa ni biashara. Pia wewe kama unataka kufungua chama, fungua, utapata pesa yako. Sifuna pia akuwe na mwelekeo. Kama anataka kusimama na ODM, abaki ODM. Hii mambo ya kwenda kufungua chama ingine, mguu ingine yako nje na mguu ingine ako ndani, awache bana, aache kutusumbua. Hatuna time sahi. Sahi tuko na time ya kuhakikisha Rais William Ruto amemaliza miaka yake 10 kwenye kiti. Haya, Mr. Speaker, naweza taka tu kuambia William Ruto, tafadhali, kesho na kesho kutwa hawa watu wa Linda Mwananchi wanaenda Nyanza, wapatie amani, wapige siasa yao, wamalize, warudi Nairobi, maisha iendelee. Haya, Mr. Speaker, nimesikia hapa mwenzangu analia sana mambo na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anawasaidia wao kwa wao, bado wanalia. Wewe, si Ndindi Nyoro anasomesha watoto wako? Wewe uko hapa Nairobi unazunguka na gumboots na bado unalialia hapa. Wewe mwenyewe mtoto ameshindwa kusomesha, bado unasema Ndindi Nyoro hafanyi kazi. Ndindi Nyoro anafanya kazi huko Kiharu, aliiba pesa za huko akipeleka huko kwenyu na bado mnalia. Mwache kutupigia kelele hapa bana. Hii Kenya si ya mama yenyu peke yenyu bana. Pia sisi tunataka tufaidike kwa hii Kenya. Asante sana Mr. Speaker.